Pesa ya Ruto ukule, then uende bure. My friend, Ruto hawezi kula pesa yake. Hata hiyo pesa nasikia ilifika hapa, ndugu zanguni. Ruto anamaliza na Wanga, anamaliza na Junet na anamaliza na wakina Nywele Sosi. Hizi sasa ni masosa. Hizi ni masosa. Hizi ni masosa. My friend.
Sawa.
My friend. Kuna mwanasiasa unaweza kula pesa yake uende for free. William Samoei Ruto huwezi kula pesa yake na uende for free. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, saa hii usidhani ama viongozi wetu usidhani eti leo hii kitu fanyikie Wanga, mimi kama Uriati Bim eti juu ni Mjaluo, mimi ni Mjaluo nitoke nje. Mimi sina hiyo nguvu, sina hiyo nguvu. Wakati mlikuwa mnakula pesa, mlikula pesa peke yenu. Heri hata mungepewa hiyo 5 billion na museme Oria ni uniite jina yangu Oria, juu mimi niko available. Uniambie Oria, hii hata 2 million hata 4 million tumewaletea kwa hii bunge, mujipange na leo hii Ruto angeona moto, lakini mulikula tu peke yenu na mtu anawadanganya hapa, huyu kiparangoto ni Welesos, mnadhani anaweza defend. Sasa hii amebaki peke yake kwa hii bunge. Kwa hii bunge sasa hii ni one term, na mwenye atakuja hapa na two term, my friend, hata huyu tuko karibu kutoa mbio. So William Samoei Ruto, jipange sawasawa na watu strong. So wakina Gladys Wanga, mulikula pesa peke yenu, just carry out the crop. Unasikia? Sisi hatutawasaidia, hatutawasaidia. Ruto, kama wawezi kukupea pesa yako, anza nao one by one. Nasikia wakati na ndugu yetu Oburu Odinga, yeye hana shida. Yeye nasikia wakati wakina Wanga walikuwa anachukua pesa, alikuwa anaweka mawe, alikuwa anasema mbwekse mbwekse. Sasa huyu mzee yeye ako sawa. Huyu mzee William Samoei Ruto, yeye hata kama alipewa maybe ilikuwa ya kununua bundles, lakini yeye hajui pesa yote venye ilipatiwana. Sasa Oburu wachana tu nayo, lakini wakina Wanga na wakina Junet, angalia venye unafanya. Hiyo ni sadaka tumekupea. Oburu wacha tu aende peke yake juu Oburu already ako kwa hiyo njia anaenda. So mimi ningependa tu kusema lakini wakina Wanga mulikula pesa ya mtu mbaya. William Samoei Ruto sio mtu wa kukula pesa yake na iende for free. Unakulanga na unalipa. Na kuna pesa tamu kama ya William Samoei Ruto. Ni tamu na inaisha haraka. Wakina Wanga waliona ni 5 billion wakadhani haitaisha haraka. Ndio hiyo imeisha, sasa hii anadai. Anadai na ule jamaa chekangi. Achekangi. So mu carry tu out your only problem. Sisi hatuta negotiate. Ndio maana nashukuru mtu kama James Orengo. Waliona hii danger mapema, wakatoka wakaenda na wananchi. Sasa hii James Orengo ako na wananchi na wanasukuma na Babu Owino. Na huyu ndio mtu anaenda kukuwa president kwa sababu yeye hana uchafu yoyote. James Orengo hana uchafu yoyote. Akiona uchafu anatoka mbio. Anatoka mbio. So William Ruto, hata wewe pia usidhani 2027 utaingia ati mtu wa IEBC mtu moja adecide mimi kama Oria maisha yangu ikuwe ruled by Ruto. Mtu wa IEBC moja, chairman, returning officer, nataka kukwambia we chairman wa IEBC, mimi nakwambia uliona chenye ilifanikia Chebukati. Chebukati amekufa bado watu wanataka kumpiga na mawe. Na already amekufa ndugu zanguni, na bado wanataka kupigwa na mawe. So we chairman wa IEBC, usijiweke kwa William Samoei Ruto. These Kenyans are depressed and oppressors ni watu kama wakina William Samoei Ruto. So wewe 2027 tangaza James Orengo kama president, na hiyo utakuwa safe. Na ukuje eti mimi kama returning officer utangaze William Ruto kofi pa, utagongwa hapo